Timu yake JKT msimu huu wamejiandaaje na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiwa wameshacheza michezo miwili mpaka hivi sasa, lakini pia kikosi chake kwa ujumla. Naitwa Ahmed Ally, tutamsikia yeye mwenyewe vijana wake wako sawa sawa kiasi gani na msimu huu. Kocha, habari yako?
Ah, salama kabisa.
Uko vizuri?
Yeah, alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Mungu mwema, nashukuru Mungu kabisa.
Kocha, mara baada ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar, kitu gani umezungumza na vijana wako mara baada ya mchezo ule kumalizika?
Kazi ambayo tumefanya. Unajua mtu mwingine anaweza kachukulia negative kwa maana labda Kagera wametoka kupoteza michezo mitatu, basi ingekuwa easy kwetu sisi kupata matokeo.
Ndio.
Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kabisa kwenye football. Kama kweli mtu anaelewa football ilivyo, it's not easy, it's not easy. Yuko nyumbani ana home advantage na sidhani kama alikuwa na matumaini ya yeye kupoteza tena mechi ya nne. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji sana big heart, ilikuwa inahitaji good mentality. Forget about the tactical discipline, sijui plan ya team, approach ya mechi ilivyo, lakini ilikuwa inahitaji hivyo vitu viwili. Kwa hiyo mimi niweze kuwapongeza, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata hiyo alama moja. Japo hayakuwa malengo kwamba tunaweza pia kupata point tatu. Kitu ambacho tumekimaliza kwa siku ile tulikimaliza kwamba mechi imeisha pale. Focus ya kwetu ni mechi ambayo itakuwa mbele yetu. Mechi ambayo itakuwa mbele yetu ni ya KMC. Kwa hiyo tangu pale tuliondoka tukijua kwamba sasa focus yetu ni mechi ya KMC. Naamini kabisa tutaanza kujiandaa kuanzia leo mpaka hiyo siku ili tuweze kuwa bora zaidi na tuweze kupata matokeo.
Kocha, kwenye kikosi chako una wachezaji wengi sana, lakini wewe mchezaji mkongwe, mshambuliaji ambaye amefikisha goli zaidi ya 100 kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mara ya kwanza, John Raphael Bocco. Ni faraja kiasi gani kwako kuwa na mchezaji wa namna hiyo kama John Raphael Bocco? Ni kiongozi bila shaka, pia ni mchezaji mkongwe.
Yeah, mimi kwangu ilikuwa good. Hata wakati viongozi wananiambia kwamba tunaweza kumpata Bocco, nilitoa direct nikasema it's okay kwa sababu pamoja kuwa ni mchezaji lakini ni kiongozi akiwa uwanjani, ni kiongozi akiwa nje pia ya uwanja, kwa sababu ya experience yake itanisaidia mimi mwalimu kuwajenga vijana ambao ni upcoming, kuwajenga vijana ambao wana matumaini, wana hope za kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na mimi nafurahishwa yeah, good discipline muda wote unamuona kabisa ni mtu ambaye ni kweli. Kwa nini alifikisha yale magoli? Unamuona ni kweli ni mtu ambaye alikuwa tayari kuwa professional.
Kwa miaka hivi karibuni unaweza kupata mshambuliaji kama John Raphael Bocco mwenye ambaye amecheza misimu 10, 5 hivi Simba, akifanya vizuri na ubora wa hali ya juu.
Yeah, inawezekana, lakini inabaki sana kwa mchezaji kujiandaa. Wachezaji wengi hawako na consistency. Mchezaji anaweza akatoka hapa akafuruka akafanya mechi tatu vizuri na kila mechi akawa anafunga. Baada ya zile mechi tatu unamuona yuko down. Ni kitu kizuri ambacho tunaongea sana na vijana kuwajenga mentality zao kwamba we need consistency. Kama umemaliza hii mechi unahitaji kuwa bora mechi nyingine. Kuna watu watakuangalia mechi hii watakuona tena huko kwenye ubora mwingine kwenye mechi nyingine. Sasa kama watakuona kwenye huko chini mechi nyingine, it means wanaona kwamba ni mtu aliamua tu mechi ya leo afanye hicho alichokifanya basi. Lakini Bocco ukiangalia wakati yeye anacheza alikuwa na consistency. Kila mechi unamuona ana nani.
Yes.
Sasa hicho ni kitu kizuri na yeye ndicho ambacho anajitahidi sana kufanya counseling kwa vijana ambao wapo kwenye timu ya JKT. Lakini kwa sisi tunaweza tukapata kwa mtu ambaye tayari atakuwa yuko tayari. Kwa sababu kila kitu ni utayari. Haiji tu. Hata Bocco mpaka kufikia hapo naamini alikuwa tayari kuwa. Yeah.
Mkiwa benchi, mechi inaendelea, kuna kitu ambacho huwa pia anashawishi kama kocha bwana, kuna hiki kinaendelea, kuna hiki kinaendelea.
Ya sio tu mechi, hata mazoezini, hata nje ya mazoezi, ya nje ya mazoezi na yeye anatamani kuwa kwenye level ya kocha ambao mimi nimefika.
Hata mazoezini, kwa sababu yeye amesomea pia ukocha.
Kwa hiyo yuko kwenye department zote anajaribu kushare kile ambacho anaona as a kiongozi kwamba kuna hichi, kuna hichi, kuna vitu vingine ana agree kabisa, unaona anasema yes, kama tutakuwa kuna hichi tutakuwa bora. Kwa hiyo mimi niko hivyo. Kwanza sio mwalimu wa kujifungia, ni mwalimu ambaye niko open kwamba naruhusu hata wachezaji wangu tunaweza tukakaa tukaongea, kwa sababu kuna muda unakuwa mwalimu, kuna muda unakuwa mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nimejiwekea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni good kwake na naamini ana lengo hilo la yeye kuja kuwa mwalimu mzuri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mwalimu mzuri anatoka kwenye maelekezo mazuri na yeye kuona kwamba nini ambacho kinafanyika. Naamini atakuja kuwa mwalimu mzuri kama atakavyoendeleza hiyo career yake. Lakini kwangu mimi ni support kubwa kwake kwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Wategemea nini mashabiki na wapenzi wa JKT Tanzania msimu huu? Umetoa sare dhidi ya Azam FC hapa, Young Africans pia wapata sare msimu ulioisha. Ni kama hapa Isamuhyo umefanya machinjioni kocha.
Mimi niseme kwanza hakuna shabiki ambaye anategemea Matokeo ambayo sio mazuri. Mashabiki wote wanahitaji matokeo mazuri. Malengo ya timu ni kuwa na timu bora ambayo inaweza ikapambana kwa aina ya mechi yoyote, na ubora huo hauletwi tu kwa maana ya management inafanya kazi kubwa sana. Hata hapa tulipo mnaona jinsi ambacho wanafanya na mengine ambao wanayafanya. Sisi kama staff tunajua kabisa ni kitu ambacho tumeaminiwa, tunatakiwa tukifanye ili timu iwe bora. Pia mchezaji au timu iwe bora ni mchezaji mwenyewe kujua sasa yupo kwenye ubora gani, na sisi walimu tumuendeleze kwenye ule ubora alionao. Naamini matamazio ya kila mwana JKT anataka tufike kule ambapo tunahitaji tufike. Kuna mwingine anatamani tufike nafasi ya 4 na zaidi, lakini hayaji kwa kushikamana, kwa kuwa pamoja, kila kitu kuendana kwa professional jinsi ambavyo inataka. Naamini tutaweza kuwa bora zaidi, lakini tunahitaji msimu huu tuwe bora, sio kwa maneno, tunahitaji tufanye sana kwa vitendo.
Shukrani sana kocha.
Asante.
Kocha, na swali moja kwamba nataka kujua kwamba tumekuona ukiwa kocha msaidizi KMC, ukaenda Prison, sasa hivi uko hapa. Nataka kujua historia yako kwa ufupi katika timu za ligi kuu.
Ya, ni kweli na miaka 6 au kama 7 8 hivi imefika. 2015 16 nilikuwa Mbao assistant na Etienne na yes 17 18 pia, alafu tumetoka pale 18 19 tumekuja naye KMC kwa assistant.
Ndio.
Tofauti na hapo nyuma mimi nilikuwa ni kijana nimelelewa na Sylvester Marsh, kama kuna watu wanamfahamu. Alikuwa ni kocha wa national team, ashafundisha vilabu vya Azam, Kagera, kwa mafanikio makubwa kwenye nchi yetu. Yule ndo mzazi wangu mimi na mlezi wangu aliyenijua kwamba mimi nitakuja kuwa kocha. Kwa hiyo kwa misimu hii ya Premier nimekuwa karibu misimu 6, na msimu wa 2020-21 nilitoka KMC nikaenda kuwa head coach timu ya DTB ikiwa daraja la pili, nikaipandisha kwenda daraja la kwanza, ndio ikanunuliwa na Mheshimiwa Mwigulu. Baada ya hapo tena nikarudi KMC. Baada ya kutoka KMC nimetoka direct hapo kuwa head kwenda kuwa head Prison. Kwa hiyo hiyo ndo safari yangu kama kijana Mtanzania nimepita kwenye njia hizo.
Hii ni timu yako ya pili kwa kocha mkuu?
Ya tatu kwa maana ya daraja la pili na hizi Premier ni mara ya pili.
Ya tatu. Okay, unazungumziaje sana nafasi ya wazawa katika kuaminiwa katika timu kama hivi, kupewa benchi kama yeye?
Ya, mimi nafikiri kwanza ni sisi wenyewe wazawa. Yaani kabla ya kuaminiwa wewe mwenyewe unapaswa kujiamini. Yaani usitegemee mtu mwingine aje akuamini kama wewe hujiamini. Na uthubutu. Tunatakiwa tuwe na huo uthubutu. Tukipata hiyo nafasi basi twende vile realistic ambayo inataka as a professional, kwa sababu tunasomeshwa na nchi, tunapata hizo nafasi zinakuja courses ambazo zinatakiwa sisi tuwe kwenye top level. Kwa nini tuzisome? Tunaposoma pia tu progress. Tu progress kwamba tunajiamini kwa kile ambacho tumekipata, basi tukifanyie kazi na tuthubutu kufanyia kazi kwenye yale ambayo tunaweza. I think kama naona kabisa kwa nchi ambavyo ime set up saizi kwenye upande wa sisi walimu, kama tutakwenda hivi naamini tutakuja kuwa bora zaidi, hasa kwa upande wa walimu na timu zetu, kama tutaendelea kuaminiwa na sisi kujiamini na kufanya kile ambacho kinahitajika kufanyika.
Okay, na unazungumziaje timu ya taifa anapopewa mzawa? Kumekuwa na vita kubwa sana. Kwa wewe
Ya, mimi nasema ni ile ile tu sawa na klabu. Mimi naamini hata kwenye klabu kuna mtu anaweza kapewa akasema kwa nini kapewa Amadi? Lakini na national team hivyo hivyo tunatakiwa tu trust kule. Wamepewa nafasi tuwape support kama jinsi ambavyo tutawapa foreigners ambao wanakuja. Nini ambacho kinatakiwa kufanya, narudi tena pale pale, inabaki ni sisi sasa walimu kujiamini kwa kile ambacho tunaweza kufanya. Mimi naamini makocha wazao ambao wako pale wanaweza kuja kufanya mambo ambayo hao foreigner hawakuja na walikuja na hawakuweza kuyafanya.
Yeah.
Lakini trust yao ni nzuri, support yao ni nzuri kwa viongozi, na wao sasa wakishasapotiwa, tunabidi tufanye kazi. Tukishasapotiwa tufanye kazi kwa realistic.
Nashukuru.
Asante.